Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kampuni inaitwa Wasafi Media, kipindi kinaitwa Mgahawa, kipo katika redio inaitwa Wasafi FM. Hatutahitaji kuongea maneno mengi sana kama alivyoongea mkurugenzi. Lengo kubwa la kuwaita hapa ni kuwapa taarifa kuhusiana na vitu viwili vikuu. Kitu cha kwanza kama alivyosema ni uzinduzi wa kampeni yetu kuelekea kwenye mafunzo ya mafundi wote Tanzania ambayo yatafanyika pale Mlimani City siku ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka huu 2022. Na lengo la mafunzo haya tunaenda kuyatoa kwa mafundi ni kuhakikisha mafundi wanazitumia vyema bidhaa zetu za Magic Builders International. Tuna bidhaa nyingi sana ambazo zinazalishwa na kampuni ya Magic Builders International. Hilo ndio lengo la kwanza. Lakini lengo la pili ni kuwatambulisha mabalozi wengine wapya. Nadhani mmeona listi ni ndefu sana. Kampuni ya Magic Builders International katika, kama nilivyosema mkurugenzi, katika kuona namna ya kuweza kusupport pia sanaa yetu ya muziki pamoja na waigizaji, kwa sababu hapa tunao vijana kutoka Cheka Tu pia kunao hapo, tunao wanamuziki, tunao wengine ni vierere, mtu kama Mwijaku nani, ni watu ambao hawajulikani shughuli yao ni ipi, lakini lengo ni kuhakikisha vijana wote kwa pamoja tunaondoka kwa pamoja kwenda kusapoti sanaa yetu. Listi ni ndefu sana, sijai kuona kampuni inahusiana na mambo ya ujenzi inawasaini mabalozi wengi kiasi hichi. Lakini tulikaa na kampuni ya Magic Builders wakaniambia, Baba Levo, tunaomba utuchagulie watu ambao wanaweza kukusaidia kazi ya kuhakikisha bidhaa za Magic Builders zinafika kila sehemu, hasa White Skim Wall Putty ambayo ndio puti pekee kwa sasa Tanzania imekuwa mkombozi wa nyumba za Watanzania. Watanzania wengi walikuwa wakijenga nyumba leo, wanapaka rangi leo, baada ya miezi 6 mwaka tayari rangi ishashambuliwa na chumvi chumvi, maji maji, fungus, hali mbaya ya hewa na vitu kama hivyo. Lakini tumepata bidhaa kutoka Magic Builders International inaitwa White Skim Wall Putty ambayo yenyewe ina uwezo wa kudhibiti hayo yote magonjwa ambayo yanaweza kushambulia rangi za nyumba zetu. Lakini sio hiyo tu, zipo bidhaa nyingi ambazo zinatoka katika kampuni ya Magic Builders International. Kupitia mabalozi hawa tutaendelea kujuzana taratibu taratibu bidhaa gani ambayo tumeleta mpya sokoni. Hayo ndio mambo mawili makubwa ambayo yalituita hapa. La kwanza nimesema ni tarehe 20 mwezi wa 11 ambapo mafundi wote watakaribishwa kufika katika ukumbi wa Mlimani City ambapo kutakuwa na mafunzo maalum au semina maalum kwa ajili ya mafundi wote Tanzania. Na njia pekee ya kushiriki kuingia katika semina hii, njia pekee sisi Magic Builders tutagawa kadi au fomu katika maduka yote ya inayouza vifaa vya ufundi Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla. Wewe fundi ukienda kununua bidhaa za Magic Builders International katika duka lolote au hardware yoyote, mwambie baada ya kununua, mwambie akupe ile fomu ujaze, na utapewa kadi maalum ambayo hiyo kadi yako ndio itakuwa kiingilio siku ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022 pale Mlimani City. Na niwaambie tu siri kwa kifupi ni kwamba pamoja na mafunzo, lakini tutakunywa chai pamoja na tutapata chakula cha mchana pamoja na mafundi wote watakaojitokeza hapo. Lakini pia tutaangalia namna ya kumfanya fundi aweze kurudi nyumbani. Kwa hiyo hakikisha unatumia bidhaa za Magic Builders ili uweze kushiriki, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri yanapatikana pale. Kabla ya kuja Dar es Salaam tulianzia Mwanza. Mwanza mafundi waliweza kujishindia zawadi mbalimbali ikiwemo pikipiki mpya kabisa ya kumfanya fundi aweze kukimbia site na kurudi nyumbani. Dar es Salaam sijajua surprise gani ambayo mkurugenzi wa Magic Builders International ameiandaa kwa ajili ya mafundi wa Dar es Salaam.
Lakini na uhakika 100% kwamba itakuwa ni zawadi kubwa kwa wale ambao mafundi watakuja na fomu nyingi au kadi nyingi kuonekana wameshiriki mara nyingi kununua vifaa vya Magic Builders International. So kupitia hiyo wanahabari, tunaomba mfikishe ujumbe huu kwa mafundi waendelee kununua bidhaa kutoka Magic Builders International ikiwemo White Skim Wall Putty ambayo kiuhalisia ndio mkombozi wa rangi za nyumba zetu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa kuongea hayo machache, nina listi ndefu sana ya ambassadors wako hapa. Nitaomba walau hata kila mmoja aweze kutoa hata hai, kutoa hata kusabai umma. And then baada ya hapo kupitia peji zao tunaye Mwijaku, tunaye Ricardo Momo, tunaye Peter Msechu, tunaye Lina Sanga, tunaye
Hii.
Prince Dully Sykes, Prince Dully.
Ah, my brother, my brother. No, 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 no. Unaharibu jina langu. No, usiharibu jina langu kwanza. No, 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 no.
Tunaye my big brother.
Turudi kwanza.
Haya.
Mimi naitwa Prince Dully Sykes.
Okay, anaitwa Prince Dully Sykes ambaye kiuhalisia kabisa ni brother yetu katika sisi wote hapa. Tumemkuta katika hii game ya muziki. Ametupokea, ametulea. Ndugu yangu nilijua ninamtaja Lina, Princess Lina, tunaye Princess Lina na tunaye Prince Dully Sykes. Lakini pia tunaye kutoka Mwanza, rais wa Mwanza anaitwa H Baba Baba Baba. Au bwana, ni ambasada wetu pia. Lakini kutoka jukwaa la Cheka Tu tunaye bidada anaitwa Asma Jamida ambaye pia atakuwa ni mmoja kati ya ambassadors wa Magic Builders International. Lakini tunaye mtu ambaye kiuhalisia kwa sasa hivi Tanzania ukizungumzia wachekeshaji anashika namba moja kiuhalisia, kwa sababu ndiye aliyeshinda gari Tanzania, anaitwa Ndaro. Yaani anatoka Cheka Tu. Lakini tunaye kipenzi cha mabinti, mchekeshaji mwingine anaitwa Saidi Saidi, na yeye anatokea Cheka Tu. Kwa hawa wote ni mabalozi wapya kutoka Magic Builders International. Kupitia peji zao za Instagram, Facebook, Twitter na YouTube utapata taarifa nyingi sana kutoka Magic Builders International. Kwa tunaomba support yenu kubwa sana kwao, na tunaamini 100% na wao wataweka support kubwa kwa kampuni ambayo wamesaini nao mkataba leo. Najua kuna waandishi wa habari na kuna kiherehere wa habari. Lakini it's not big deal. Ni jamaa yangu wa karibu, leta nisaidie. Umenielewa? Kwa haraka haraka tuanze na mtu ambaye najua atakuja kukuletea maneno mengi kwanza, and then baada ya hapo tuendelee na watu wengine ambao hawatakagi maneno, wenyewe wameelekeza kwenye kazi. Ricardo Momo ni ndugu yangu wa karibu sana, kaka yake na Diamond. Leo hii ana sign na Magic Builders International. Tunaanza na Mwijaku Kiherehere. Njoo ndugu yangu uweze kumwaga dawa, kijana wangu. Jina lako lilikuwa la mwisho kulitaja kwa mkurugenzi wa Magic Builders International, lakini leo nimekutaja wa kwanza kwa sababu umuhimu wako ni mkubwa sana. DC wa Insta. Umepoa! Umepoa! Umepoa!
Asante sana kijana wangu. Mabibi na mabwana, kwanza habari ya mchana. Kwa niaba ya mkurugenzi wa Magic Builders International, katika meza hii tuko watu watatu tunatoka mkoa wa Kigoma. Kwa heshima na taadhima, Msechu simama na Baba Levo simama,
Na huyu Ndaro ni Kigoma.
Ndaro simama, ni Kigoma. Sisi kabla tujaanza kuzungumza na mheshimiwa mkurugenzi mwakilishi, tusamehe kwa pamoja, kwanza tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kutupelekea umeme wa gridi ya taifa Kigoma na kuzima majenereta.
Kuzima jenereta.
Kwa hiyo tupigeni makofi kwa hilo. Nimesema nianze hapa kwa sababu ushirikiano huu wa Magic Builders International unakwenda kutengeneza connection katika masuala ya maendeleo kwenye ujenzi kwa mji wa Kigoma. Kaeni chini.